Yes, bwana, uhali gani mtazamaji popote pale ulipo, nadhani uko salama kabisa, unaendelea kuenjoy harakati zote za huu mwezi wa tano ambao tayari kabisa mambo yanazidi kuwa ni mengi na harakati nyingine zinazidi kuendelea za kusaka tonge ndani ya jiji la Dar es Salaam Tanzania. Lakini moja ya ujumbe ambao ulishtua baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wa gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania siku ya jana ni ujumbe wa mwanamuziki Chinga ambaye ni Ibra wa Konde Gang, na unafahamu kabisa kwamba Ibra ni uzao wa kwanza kabisa wa mwanamuziki Harmonize. Yani Harmonize wakati anatoka pale kwa Diamond Platnumz aliamua kufungua lebo yake na kuita lebo ya Konde Gang, na akaanza kufanya kazi ama kutambulisha wasanii, na msanii wa kwanza ni Chinga ambaye ni Ibra. Sasa Ibra jana aliandika ujumbe ambao ulishtua watu wengi sana. Sasa nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji, nikusomee ujumbe huu ambao aliandika Ibra, na baada hapo twende moja kwa moja tupate maoni kutoka kwa meneja Dingano. Twende nikusomee ujumbe na kisha niende nipige story na meneja Dingano. Sasa Chinga aliandika hivi: da, hili mimi limenishinda, narudi kwenu wa Tanzania. Mzee Konde anataka nimlipe bilioni 1. Mimi tangu nianze muziki sijawahi hata kuingiza hata robo ya bilioni 1. Kwa yule ambaye itampendeza, hata ukiwa na jelo buku nisaidieni wangu, mimi sitaki kupishana na mzee Konde. Yani Ibra anaomba msaada kwa Watanzania wamchangie ili ifike bilioni 1 aweze kulipa. Lakini pia akasema kwamba ila hili swala la kulipa bilioni 1 linaninyima usingizi, hofu yangu pia kipaji changu kupotea na sina kazi nyingine. Umeelewa hapo? Yani kwamba hilo deni la bilioni 1 linamnyima usingizi. Deni siku zote ni kitu kibaya sana. Lakini pia mwishoni akasema kwamba kwa yoyote atakayejaliwa chochote lipa kwa namba hii hapa. Mwamba alitoa mpaka namba ili Watanzania waweze kumchangia chochote. Sasa Dingano huyu hapa anakwenda kuzungumza. Oi Dingano, kama kawa uko fresh?
Good. Kama ka.
E bwana, nimekuja tuzungumze kuhusu alichoandika mwanamuziki Ibra kwamba anatakiwa alipe bilioni 1 kwa mwanamuziki Harmonize, kwamba Konde anataka 1B bilioni 1 Ibra atoe pale, kisha Ibra akaendelee na harakati nyingine za muziki huko anakotaka kwenda. Karibu.
Hiyo situation nimeiona. Ila nitaipigia kwenye engo mbili. Engo ya no na yes. Kwa sababu nimejaribu kumDM mshikaji hajanijibu. Samu hajanijibu. Kwa hiyo siwezi kuongea vitu ambavyo baadaye vitatuletea mkanganyo. Unajua zile? Yeah, nimeona Ibra kaposti kwa sababu sio nimeona jana tu. Na kama wiki ya pili sielewi page ya Ibra. Unasoma anavyoviandika ama sijui da. Mziki wa bongo alikuwa kuna channel fulani hivi aliongea mziki wa bongo sijui unaendeshwa na makelele kuliko mziki wenyewe, kiki zimekuwa nyingi, umeelewa sijui? Yeah, ama sijui Brother Konde sijui Kajala sijui kufanyaje defender tuacheni kidogo upepo sijui unajua zile. Yeah, kwa hiyo baadaye nikaja kuona kwamba Ibra sasa hivi naye kakua. Sawa. Na nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini Ibra ataondoka Konde Gang. Sawa. Nitakuwa mtu wa mwisho. Kama ingekuwa sio familia, sio mkoa mmoja, sio kijiji kimoja, kidogo ingenipa mashaka. Unaelewa? Unajua huu muziki wa sasa hivi unahitaji vitu vingi sana. Ibra alianza kulalamika kwamba muziki wa Bongo Flava unaongelewa sana nje ya muziki kuliko muziki wenyewe kwenda sokoni. Nasoma. Sasa naye kakuwa katengeza kiki lake, anadaiwa bilioni 1 na Konde. Wewe mpaka sasa hivi uvumo wa Kajala na Harmonize unaona kama trend sana kuliko trend ya Ibra, mpaka kina Chief Godlove wamejitokeza juu kwamba wapo tayari kumsaidia.
Chifu alisema ana uwezo wa kuchanga milioni 1. Je, milioni 1 kwamba tukitokea Tanzania kadha wa kadha tukachanga milioni moja moja, je,
Sio milioni moja moja, Chief amesema yuko tayari kutoa hata milioni 200 au 300. Lakini wewe kwa akili yako Ibra tumchaji bilioni 1. Yaani kwa akili ya ndogo tu au kwa akili ya pants tu, ndogo tu.
akili ya panzi.
Yaani akili ndogo tu. Tunaanzaje kumchaji Ibra bilioni 1? Yaani hata kama anataka kuondoka si bilioni 1 tunamchaji Ibra. Ibra bilioni 1 anaitoa wapi?
Ameshaweka wazi kwamba Konde, kwamba mzee Konde ndio anahitaji hiyo bilioni 1.
Ndio maana nimekwambiaje? Ndio maana nimekuambia sio mzee Konde.
Amezungumza yeye mwenyewe.
Ukizungumzia Konde maana yake unazungumzia lebo mzima wa Konde Gang na mafans wake.
Sawa. Wewe umekuja mimi unanioje? Mbona unajua sana kuliko mimi unavyonioje? Ungekaa basi kwenu ukajioji mwenyewe. Sawa. Nimekuelekeza hivi, nitakuwa maskini wa mwisho au nitakuwa shetani wa mwisho kuamini Ibra naondoka Konde Gang. Umenyelewa? Hatunaga huo upumbavu sisi.
Wa kumlipisha mtu.
Sawa? Na hata kama unamlipisha Konde Gang, umesema mimi mlipisha mtu hizo hela. Wale kina kile kina Chidi wameondoka wamelipishwa nini?
Hapa tunazungumzia Chinga.
Chinga wani nani? Si msanii? Wale wengine si wasanii? Walichangishwa hela?
Ameongea Chinga mwenyewe.
Wale hawakuongea mpaka unyuza kunyuza Chinga ngongea. Wale wangapi waliongea mara kwanza vile vile kwamba bana sisi hatujachangishwa hela, zaidi zaidi tumerudisha tu magari. Sio wameongea hivyo?
Tunazungumzia B ya Chinga ambaye amezungumza.
Ndio maana nimekwambiaje, Chinga hawezi kutoka Konde Gang. Na hakuna sababu yoyote ya Chinga kutoka Konde Gang. Chinga Konde Gang ndo kwanza imeanza kusikika mwaka jana, ndo kaanza kuiti, ndo mnamjua nyinyi Chinga. Hiyo bi moja inaitwa wapi?
Lakini Chinga sio mara ya kwanza kuzungumza kwamba bwana mimi sipewi support si na nini na mzee Konde si na nini na nini, yani mwamba kama na
Kama asingepewa support maana yake nyinyi msingemjua Ibra. Kwani nyinyi mlikuwa mnamjua Ibra? Mlikuwa mnamjua nani? Angela.
tunazungumzia ile support kwamba Harmonize ana support kazi za Chinga.
Sasa support gani haipati? Support gani haipati?
Uliona
Kazi zinaendeshwa na akaunti ya nani? Kazi za Chinga zinaendeshwa kwenye akaunti ya nani au kwenye lebo ya nani? Ya Chinga au ya Harmonize?
Sisi tunaona Chinga anaachia magoma.
Kwenye platform tofauti tofauti huko, si ndio bana? Chinga au Harmonize?
Ndio anaendesha kazi za Chinga.
Kwani wewe Chinga ulikuwa unamjua? Sasa alikuja kupiga magoti pale ofisini kwa Harmonize ndo akamchukua, ndo nyinyi mnamfahamu, si ndio? Sasa kwa nini mnataka kuingilia hili swala kwamba eti sasa hivi apate support? Yaani ni support gani ambayo nyinyi mashabiki au mafansi au waandishi mnahitaji Ibra apewe?
Kwa sababu mambo haya yalianza tangia kipindi kile, kuna Ibra aliachia albamu yake, lakini ile albamu Ibra alivyoachia Mwamba kama alizungumza kwamba bwana mzee Konde support yangu albamu si na nini, hata listening party si na nini na nini, mambo yalianza muda mrefu kidogo.
Kwani Harmonize ndo amempa Sam Chopole amesimamia Ibra baada ya kutoka Amigo? Si ndio? Si ndio?
Ni Jose Mipango
Ni Joshua mipango ya. Sam Chopole kazi kapewa lini?
juzi hapa.
Juzi. Alafu leo mnakuja kuaminishwa Ibra anataka tumlipishe bi moja aondoke. Sasa Sam si tumempa Ibra nini? Kama anataka kuondoka.
Hatukuaminishi wewe. Ibra kawaaminisha Watanzania na naomba asapotiwe, achangiwe.
Kwa hiyo mimi hapa ninavyozungumza na nisikiza nani? Watanzania au wewe unaniuliza maswali? Yaani nimekuuliza asapotiwe kwenye njia ipi? Yaani wewe una mtoto wako ndani, anasoma vizuri, anakula vizuri, analala, unataka umpe nini tena?
Kwani Chinga ateseki?
Katika wasanii ambao hawapati shida Chinga, yaani katika wasanii wa Bongo Flava ambao hawana mbambamba na maisha yao ni Chinga, tofauti na wasanii wengine.
Alichozungumza ametoa wapi?
Ipi? Chinga ukienda kwenye akaunti yake kuna question kama 3 au 4.
Kwa
Nimekuambia wiki mzima hii anaposti vitu. Anamwambia Mzee Konde ampe nafasi ya time nyimbo yake nini? Umenisoma?
nitembee.
Yes. Haijatulia, Harmonize kwa Kajala.
Sasa hapo nazimwa nani?
Na yeye kaja, Harmonize anataka bilioni 1. Hajaondoka na upepo. Ngoma itembee. Unajua nyinyi mnashindwa kufuatilia muziki. Muziki unahitaji mambo mengi. Mwenyewe ameshakwambia muziki wa Bongo Flava uendi bila kuzungumza vitu vya kijinga jinga. Naye katafuta ujinga wake.
Wewe lipa namba ya nini ile pale?
Lipa namba ya Chinga, lipa namba unaijua? Ile namba ya nani? Jina la nani? Lipa namba ya Chinga unajua jina lake? Unalotoka. Kwa sababu nyinyi mfanye research, mnakurupuka tu kama barua ya Yanga. Yanga amekataliwa. Kumbe wale kasi wamwambia nendeni kwanza TFF, baada hapo ndo mje huko. Ila nyinyi mmekurupuka kwa sababu ya barua ya Kiingereza zipo bahasha zaidi ya 6 hapa. Una muda wa kusoma zile bahasha zote mpaka upate akili. Ukisoma kichwa cha habari umekurupuka. Yanga amekataliwa. Unatakiwa umalize kwanza lile bahasha lote lililotumwa na Yanga. Usome Kiingereza chote kilichoandikwa hapa. Sio Kiingereza chenu cha kibongo bongo, a a. Kiingereza kilichonyooka kilichoenda shule. Ila watu wamekuja kukurupuka ndio nyinyi sasa. Mimi nimeona ule ujumbe toka juzi anaandika andika vitu vingi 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 mtandaoni. Sawa, nikaja Chinga huyo naye tayari kashavurugwa. Unasema sijui. Kwa hiyo naye ameshajua muziki wa Bongo Flava bila vikiki vikiki hauendi.
Kwa kuomba support ni kiki naye?
Eh?
Kuomba msaada kwa Watanzania ni kiki?
Yaani Mtanzania gani ampe msaada unaotaka wewe? Yaani msaada gani unaokosa pale Konde Gang mpaka sisi tumsaidie? Yaani wewe utamsaidia nini Chinga kwa mfano sasa hivi akiomba msaada? Utampa nini wewe? Akasema yes PTV kanisaidia. 50,000.
Si hizo 100 anazoomba.
Hizo 100 anazoomba.
Wewe unataka kuniambia atachangisha mpaka ifike bilioni 1 ndo ampe Konde, si ndio?
Anaweza akachapishwa.
Maana amezungumza, sawa, sikiliza nikwambie.
Hamna hicho kitu.
Amezungumza kwamba pesa ambayo amepangiwa, sikiliza.
Amezungumza kwenye media, kwenye account.
Amezungumza kwamba pesa ambayo ameambiwa atoe hiyo bilioni 1, yeye tangu aanze muziki hajawahi kuingiza hata nusu ya hiyo pesa.
Yeah. Sasa wewe unaamini kweli Harmonize ndo amlipisha bilioni 1 Chinga? Na mimi nimerudi kwako. Na Chinga ni mja mimi ndo ameanza kutengeza pesa mwaka jana. Sasa sinachukuaje bilioni 1 hata kama Chinga nataka kumuondoa pale Konde Gang. Tunakaa si vichaa. Ushanyanyua? Narudi tena, mziki una mambo mengi. Ibra ameshagundua kwamba huu mziki bila janja janja hauendi. Kwa sababu magoma makali yanatoka lakini kiki hamna. Ushansoma? Kwa hiyo naye ameshajua kabisa hapa cha kufanya nini. Kwa nini juzi kati ameingia studio na Vanilla? Umeona? Ai, subiri basi. Alichokiongea pale studio umekisikia? Afu vup bilioni 1.
Mwamba akachoka mateso.
Walienda shule au walienda Cuba wanaelewa. Wasienda Cuba itabidi tuache kwenye mfumo alivyowajaza Ibra. Mpaka watu wametoka kwenye media. Tutachanga milioni 1, tutachanga 500,000, tutachanga 50,000 patikane B moja. Bilioni 1. Utegemee uchangiwe ndio ukalipe kwa Konde Boys, ndio? Au bilioni 1 uchangiwe ndio ukalipe kwenye lebo, ndio?
Mateso akizidi.
Hiyo lebo inakuacha tunaizalisha kwa serio. Na kina Rayvanny wenyewe, akina Harmonize wenyewe, Harmonize mwenyewe ametoka pale Wasafi hana hata 100, lakini hajawahi kuandika jamani wananchi nichangieni namba. Unajua mimi ninachokiona hapa kitu ambacho kipo sawa. Naomba mchango wenu. Namba ya nini? Namba ya nini? Namba ya NIDA, namba ya namba lipa namba hiyo
Ameweka namba ya lipa.
Lipa namba.
hapo. Jina hilo hapo. Wewe toka hii dunia iundwe. Toka hii dunia iundwe. Umeshamwona msaada, naomba msaada kwa seli ya Instagram. Ukitaka msaada, yaani kama kweli unataka msaada uchangiwe, unaweka namba ya simu Instagram au namba ya nani Instagram.
Kwani Ibra ndio wa kwanza?
Eh? Kuna mazingira ya kuchangia pesa. Sawa, sio mazingira ya msanii kutoka kwenye lebo afu ndo aombe msaada. Mimi toka hii nchi ianze. Na wasanii wote ambao wana pesa. Nimeona kina Mbosso, nimeona kina Rayvanny, kina Harmonize wametoka wote. Sijaona mimi Mbosso amesema jamani, Diamond anataka B moja, namba yangu mimi hiyo, anayetaka atume humo. Pesa inatuma kwa Stereo ndio wangu. Pesa ya kuchangiwa wewe uondoke kwenye lebo inatumwa kwa Stereo. Pesa tulizozoea sisi bana, kuna msiba au maafa Kariakoo au sio bana? Namba hizi hapa. Na zile namba zinatumwa kwenye akaunti za serikali ambazo tunazijua kwamba hazina mbambamba.
Kwa hiyo Ibra angetumia namba ipi?
Ibra angetumia namba management yake ndio tungejua yes. Kwa nini mimi weka Ibra? Yaani leo hii Harmonize alivyotoka Wasafi aliambiwa atoe bei gani? Unajua mkataba wa Harmonize na Wasafi ulikuwa kiasi gani? Mkataba wa Harmonize na Diamond ulikuwa milioni 300. Sawa? Akitaka kutoka wapi? Wasafi. Lakini Harmonize alipokuonekana tayari anatoa magoma makali anavimba, alipopeleka ile barua kuwasilisha kama nataka niondoke, aliambiwa alipe milioni ngapi? No. Twende taratibu.
500.
Aliambiwa atoe 500. Si ndio? Baada ya 500 akatoa 100 ngapi?
Ile 100 ile ya kusupport si show ya Bana Boys na nini ikawa 600.
Ikawa bei gani? Mkataba wa milioni 300. Kwa Ngwalu tutafanya kazi vizuri. Ana magoma kibao anafanya kazi. Huyu akiondoka dogo atavimba atavimba atavimba. Wakampiga kamba. Dogo akasema basi sawa, kaeni na vitu vyenu. Nikajitafu. Alisha post kina Dingano, naomba msaada wenu. Chopa, jembe na jembe walishaweka pale juu namba ya M-Pesa. Changieni moja maana Harmonize alipe milioni 600 au 500.
Labda huenda Harmonize wakati anatoka kwa Mondi alikuwa
Hakuna iko kitu. Harmonize anatoka kwa Mondi hana hela. Sikiza mimi.
Aliondoka na V8 moja tu pale.
Ile V8 yenyewe ile sio ya kwake. Na ndio maana ile V8 ya kwanza Sala alimwambia uza Iplado, si ndio bana? Rudisha pesa afu mimi nitakununulia gari. Ndio kilichofanyika pale. Yaani mazongizongi alianza pale. Si ndio bana? Kwamba Harmonize aliambiwa na Sala uza hii gari za mkopo hizi. Afu ongeza hii pesa kawalipe. Ndio hapo Harmonize anaandaa mazingira kujichomoa hapo. Umesoma?
Ile gari ya kufunua ile.
Ehe. Ile gari ya kufunua si alikuwa nayo na Sala kabla ya kutoka Wasafi. Umesoma sijui? Lakini sasa yeye alipoamua kutoka Wasafi, si inabidi kwanza alipe ile gari ambayo amepewa. Ile gari sio unazilipia kila mwezi au kila siku pesa yako inapoingia mpaka deni liishe kule yadi, ndio unapewa nini nini, unapewa kadi. Pale unapewa gari tu, kadi upewi ujomba. Na hiyo gari hiyo kuna mazingira na ambayo usende. Ndugu yangu na maisha magumu, wewe sikiza nisikize mimi. Gari umepewa ujiachie, lakini hiyo gari unaambiwa Masaki usiende saa 4 usiku.
kwa sababu
Sawa? Sasa unaweza kukamatwa polisi wakataka kadi yao, unafanyaje?
Umpige Mondi Mondi hapo kwenye show mdoana kadi. Mpaka Masanda kote kadi saa ngapi? Kwa hiyo mwisho wa siku unapewa limit za kwenda sehemu. Umesoma? Kwa alipotoa 300, sawa bana, akaambia atoe 500. 500 akaambia ameenda kusupport show ya bana na akasupport show ya Taifa Stars na Uganda, hapo nakumbuka. Atoe milioni 100. Akamfuata nani? Jembe ni jembe, jembe ni jembe bana, ili goma mimi limenishindwa. Kama vipi malizia au la sivyo mimi nimenyoosha mikono juu. Jembe ni jembe akamwambia uswaze mdogo wangu, shika cheki. Katoe 100 wape hela yao. Umenisoma? Kwa hiyo nitakuwa mtu wa mwisho kuona au nitakuwa mtu wa mwisho kuwaaminisha mashabiki kama Dingano Mtumbadi kwamba kweli Ibra anaondoka na inatakiwa B moja. Nitakuwa maskini wa mwisho, nitakuwa shetani wa mwisho kabisa kusikiliza hiyo kitu. Kwa hiyo siamini. Sawa? Kuna yes, kuna no. Umesoma? Na hata kama ikawa yes, basi sio B moja.
Juzi alipost emoji ya machozi Chinga
Sio juzi nimekuambia nenda kwenye akaunti yake, yani fuatilia hizi siku 14 wiki mbili hizi nyuma mpaka leo hii.
kwamba analalamika tu.
Ana posti vitu ambavyo wewe kama hujaenda Cuba huwezi kumuelewa. Ushanielewa? Kajana Harmonize muhudiana hujaudiana?
Lakini H Baba alishawahi kuzungumza kwamba ipo siku Chinga ataongea yote haya.
Usiniletee taila wako bana hapa. Hapo unanizungumzia masuala ya Chinga au masuala ya takataka hiyo. Kwa hiyo unazungumzia mtu hata nyota hana hela, hana mipango, hana sasa hivi mjini hapa.
Okay, sawa.
Zungumzia watu ni mipango yao bana.
Lakini kwa kumalizia, mpaka sasa hivi hatuoni Harmonize akizungumza chochote kuhusu hili.
Na mimi nimezungumza hapa nimefanya makosa. Ndio maana nimekuambia. Sawa bana, Harmonize hajanijibu, Sam hajanijibu. Sasa kama wao wenyewe hawajazungumza, mimi nikwambie ndio Ibra anataka bilioni 1 ndio ondoke. Nitaonekana mimi ndio maana nimekwambiaje? Nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama Ibra anaondoka. Sawa bana. Na kama ataondoka, basi sio kwa bei moja. Umenielewa maana yangu?
Shilingi ngapi anatoa?
Ile ni familia. Si ndio bana? Na mimi ninavyomjua mimi Harmonize sidhani kama Ibra atamsumbua kama kweli Ibra ataondoka. Sawa?
Kwamba
Anaweza kumbariki tu dogo, nenda kafanya shughuli. Kwa sababu kama amembariki Samu amsimamie, maana yake Ibra nani? Maana yake Ibra akiondoka ataondoka na Samu wake. Si ndio? Maana Samu si ndio management mpya Ibra. Si ndio? Au nakosea? Kwa hiyo maana yake Ibra akishaondoka maana yake ataondoka na Samu. Si ndio? Kwani Chopa Harmonize amemtoka naye wapi?
mbali.
Uchafu hajatoka naye? Mpaka leo si yuko naye?
Sawa. Lakini hii ya kusema kwamba sawa, hii ya kusema kwamba Harmonize anajijali yeye kama yeye. Kama sasa hivi tumeona ndinga mpya ya Kajala kwamba Harmonize anaangalia maisha yake tu, haangalii maisha ya dogo.
Kwa ile gari anayemiliki dogo amenunua nani? Ile bia mwanaume miliki dogo. Nani kanunua? Labda nikuulize swali. Kutana na Samu au muulize Samu, gari anaendesha Ibra amenunua nani?
Inasemekana kwamba pesa zake za muziki, mapato ya muziki wake
Kwani nyinyi ndio mmeongea mapato ya muziki alifungiwa? Ya wapi pata wapi? Unajua bei gani ile gari? Anatembelea Ibra. BMW 6 ile. Si ndio? Unajua bei gani ile gari?
milioni 25.
Unajua bei gani ile gari? Nimekuambia cheza na mashine na namba yake. Hapa tunazungumzia 6, sio 4 wala 3. Sawa, ni hela ndefu ndugu yangu. Gari zina geji yake. Sawa? Yaani hizi gari usione ST. Sio bana, lakini ST hii unaiona hapa tofauti na ST ya pale. Yaani zinapandana geji na viwango hadi bei zake. Umesoma sijui? Kwa hiyo naulia tena, Dingano Mtumbadi atakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini Ibra anaondoka Konde Gang. Na kama anaondoka Konde Gang basi sio kwa bei moja. Kwa sababu gani? Siwezi kuongea ujinga kwenye media.
Baraka zake.
Wakati na mimi siwezi kutoa baraka hata hajatoka Konde Gang. Sasa nipe baraka zake kasi sijaona mikataba, sijaona Harmonize ameongea, Sam anaongea, aje itisha place. Wewe unaombaje msaada kwenye Instagram? Msaada babu place. Watu wanakuja unaandaa place.
Conference.
Ndo anavyoita hivyo, kama Mlimani City, kama wapi unaita waandishi wote. Sawa, management zako ziko hapa zinasema yes, tunaomba msaada. Dogo mumsaidie huyu. Yeye anachomoka hapo. Makampuni yanaweza kumsaidia. Wewe unaweka namba ya M-Pesa Instagram. Unaomba msaada. Babu vipi? Maafa Kariakoo ndo naona zinachangwa bukubuku 2000 2000. Misiba na vile vile hizi namba zinakuwa official. Hamna namba ya lipa namba. Namba za mchango wa kumchangia mtu haina lipa namba. Lipa namba ya nini kaka? Kwa hiyo wewe Tigo Pesa, si ndio? Namba yako Ibra iko wapi? Hii hapa. Weka hapo tuingize mchele. Au namba ya management vipi? Hii hapa. Au namba ya mhasibu wako ipi? Hii hapa. Kwa sababu Ibra ana management, sawa bana, ana mhasibu ambaye anazingatia masuala ya pesa, si ndio bana? Hawa wote hawajaongea, anakuja kuongea yeye kama nani? Kwa hiyo nimekuambia hivi, Ibra sasa hivi kakua, anajua kucheza na muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo sitaki kuwa mbea na mnafiki. Ibra yupo Konde Gang na ni mali ya Konde Gang. Full stop.